Tanga Television, the City Station.
Kila mzazi achukue jukumu la kukaa na mtoto wake na kumweleza yaliyopo ndani ya dunia hii. Mwanangu, karibu, wewe ni mgeni, lakini dunia yetu iko hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Ukienda kwa njia hii utaishia pale, na ukienda kwa njia hii utafika pale. Nafikiri nayo itatusaidia. Maana tukilenga tu labda sijui kiongozi wa dini, kiongozi wa dini anakutana na mtoto akishajitambua, akishakuwa mtu mzima. Ingaje anakuwa anaenda akiwa mdogo, lakini hawezi kukaa naye. Lakini sasa kwa sisi sasa wazazi tunafanya nini? Msingi ule wa malezi ndani ya familia unakuwa ni mzuri zaidi kuliko tukitegemea kwamba ataenda shuleni atafundishwa. Akienda shuleni tayari akili imeshakomaa komaa, ambayo sasa inaweza ikawa haiwezi kukunjika tena. Na samaki mkunje angali mbichi.
Mheshimiwa Waziri, nilikuwa naomba tusaidie kitu kimoja. Kwanza, kanuni zinaelekeza kwamba watu wenye ulemavu wawe kwenye vikundi angalau vya watu watano. Sasa ile inaleta tabu sana kwa watu wenye ulemavu, kwa sababu wengi, kila mmoja na eneo lake, eneo ambalo yeye ana uwezo wa kufanya zaidi. Namna ya kukusanya, kuwaweka pamoja ili uweze kuwapa mkopo, nafikiri kuna haja ya kuangalia zile kanuni, na unakuta anajitokeza mtu mmoja mmoja. Tungependekeza kwamba mtu mmoja mmoja ambaye ana uwezo na tumemanalyze, tumeridhika na uwezo wake wa kuweza kukopeshwa, akakopeshwa, itakuwa ni rahisi sana sisi kufikia malengo. Kuna wakati tunafika mwisho kwenye robo au tunapotaka kutoa mikopo, tunakuta vikundi ambavyo tunavyo vya wale watu wenye ulemavu haviwezi kumaliza fedha ambayo tunayo kwenye ambayo tumekwisha ikusanya.
Halmashauri ya Jiji la Tanga ni miongoni mwa halmashauri 11 zilizopo katika mkoa wa Tanga. Ina jumla ya watu wakazi wapatao 335,838. Kati ya hao wanawake ni 174,537 na wanaume ni 161,301, na ina jumla ya kaya 76,327, na tuna tarafa 4, kata 27 na mitaa 181. Hali halisi ya maambukizi ya virusi vya ukimwi katika jiji la Tanga. Mheshimiwa Waziri, Halmashauri ya Jiji la Tanga ina vituo vya kutolea huduma 37 ya ushauri nasaha na upimaji wa virusi vya ukimwi. Kati ya hivi vituo 18 ni CTC kamili na vituo 19 vinatoa huduma ya dawa za kufubaza virusi vya ukimwi kwa mama na mtoto, tunaita option B+. Kwa mwaka 2016 jumla ya watu waliopima virusi vya ukimwi walikuwa ni 12,300 na waliokutana na maambukizi walikuwa ni watu 275, ambao ni sawa na asilimia 2.2. Kwa mwaka 2017 waliopima virusi vya ukimwi walikuwa ni watu 51,344 na waliokutana na maambukizi walikuwa ni watu 2,569, ambao ni sawa na asilimia 5. Mwaka 2018 jumla waliopima virusi vya ukimwi walikuwa ni watu 66,308 na waliokutana na maambukizi walikuwa ni watu 2,911, ambao ni sawa na asilimia 4.7.
Tanga Television, the City Station.